Karibuni na ujambo mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumanne ya tarehe Machi 31 mwaka wa 2026. Haya ni matangazo yetu ya usiku. Nini tumekuandalia leo mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News? Yale ambayo tumekuandalia ni ajali mbaya ambayo imetokea katika maeneo ya Musaga, ni kwenye ghala la silaha. Milipuko imesikika katika mji wa Musaga huko Bujumbura. Sifahamiki nini kilitokea. Watu wengi waliofia maisha yao, wengi walianza kuyahama makazi yao, wengi wakaanza funga virago kufikiria wenda ni shambulio la risasi. Lakini nakuomba wewe ambaye bado hujasubscribe, kabla tuendelee, usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Mtazamaji pia msikilizaji, naomba tuandamane sote pamoja hadi pale tutakapohitimisha matangazo yetu. Nini ambacho tumekuandalia kwa muda kama huu? Tunakwenda kuzungumzia hali inayoshuhudiwa katika mji wa Bujumbura, haswa eneo la Musaga, nafasi ambako usiku huu moto ulionekana mwingi sana. Watu wasifahamu ni nini. Wengi walifikiria labda kuna mapambano yaliyojitokeza, isifahamike nani na wanani, kuna vita vimelipuka, isijulikani vita baina ya nani na nani. Hata wengi wakafikiria labda tu ni nyumba ya kawaida ambayo iliwaka moto. Lakini habari ambazo tunazo kwa sasa zasema kwamba ni ajali mbaya ya umeme katika ghala la risasi la jeshi la Burundi linalojulikana kama vile FDNB, ni katika maeneo ya Musaga ndiko chanzo cha mlipuko huu ambao umesikika katika mji wa Bujumbura, karibia sehemu zote umeweza kushuhudiwa. Hata hivi mamlaka yametoa tangazo ya kutahadharisha watu wote wanaopatikana kando kando ya eneo ambako kumetokea mlipuko huo wasisogelee sehemu ambazo hali hiyo imetokea. Kwa sasa katika mji huu mkuu wa kiuchumi Bujumbura, habari zasema kwamba mamlaka husika tayari wametuma kitangazo kuwatumia wakaaji, haswa wale ambao wanapatikana kando kando ya eneo ambako kumetokea mlipuko huo, wahepuke kusogelea eneo hilo na wawe watulivu. Maeneo jirani ya eneo hilo, kila mmoja atakiwa asisogelee, kwa sababu kuna timu za wanaohusika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wamedhibiti moto huo au mlipuko huo. Na mwito watolewe kwa wakazi wote wa Bujumbura waelewe kwamba hakuna chochote cha kutoka nje, mfano vita au mapambano au labda tu hali ya sintofahamu baadhi ya, yaani kati ya jeshi, lakini ni ghala inayohifadhi silaha, inayohifadhi risasi za jeshi la Burundi, hiyo lilipuka, na hiyo inatokana na umeme kama vile tulivyoambiwa, yaani ni ajali mbaya ya umeme ndiyo ilisababisha hali hiyo. Kwa hiyo watazamaji pia wasikilizaji, ikiwa kuna wasikilizaji pia watazamaji wetu wanaopatikana katika mji wa Bujumbura wa muda kama huu, waelewe kwamba wasihofu kufikiria labda ni vita, lakini ni ajali ya umeme. Na wale ambao wanapatikana kando kando, yani majirani wa maeneo ambako ndiko kumetokea mkasa huo, sehemu hizo za Musaga, watolewa mwito wasisogelee eneo hilo ili waachie nafasi zile timu ambazo zinahusika na kufuatilia jambo la kudhibiti mlipuko huo. Na huo, mtazamaji, ndio utakuwa mwisho wa taarifa zetu kwa muda kama huu ambao tulikuja kuangazia kuhusu nini kimetokea Bujumbura muda kama huu. Asante kwa kukubali kuandamana nasi.